Kwa majina naitwa Dr. Maria Marcel, ni mtoa huduma kutoka kituo cha afya Kibada iliyopo wilaya ya Kigamboni, Dar es Salaam. Kama mratibu wa saratani ya mlango wa kizazi katika kituo cha Kibada, leo napenda kuhamasisha wanawake na kutoa ushauri kwa wanawake juu ya saratani ya mlango wa kizazi pamoja na matiti. Kama tunavyofahamu kwamba saratani ni ugonjwa ambao hupo kwa wanawake na wanaume, lakini kwa upande wa wanawake saratani ambazo ziko kwa kasi sana ni saratani ya mlango wa kizazi na saratani ya matiti. Katika kituo chetu cha Kibada tunafanya uchunguzi endelevu kwa wanawake wote na kwa mabinti ambao tayari wameshaanza mahusiano ya kujamiana. Tunatoa elimu kuhusu uchunguzi wa saratani ya mlango wa kizazi. Wamama wengi wamekuwa wanakuwa wagumu sana, wanakuwa wanaogopa kwenda kufanya uchunguzi kwa sababu kuwa tu hawajaona dalili na wanajiona wako salama kwa kuwa hawana dalili yoyote. Lakini leo nataka nitoe elimu kidogo na kuhamasisha kwamba dalili ambazo huzioni leo unaweza usizione, lakini ukawa na tatizo ndani yake, kwa sababu magonjwa ya saratani yanachelewa sana kutoa dalili. Mfano, ugonjwa wa saratani ya mlango wa kizazi unachukua miaka 10 mpaka 15 kuona dalili we kama mwanamke. Lakini kuna dalili za awali ambazo zinatokea kwenye mlango wa kizazi, kama mwanamke huwezi kuziona mpaka pale utakapoenda kituo cha afya na kupewa uchunguzi. Kwa hiyo nitoe rai kwa mama wote na mabinti wote kufika vituoni, vituo vya afya na mahospitali na zahanati zilizo karibu nawe kupata huduma. Dalili za awali tunaweza kusema kwa mwanamke kutokwa damu ambayo haina kikomo, kupata maumivu makali pindi anapojamiana, na pia kutokwa na majimaji ambayo sio ya kawaida na harufu ukeni. Na pia kwa matiti ni kupata maumivu kwenye matiti yote. Pia mtu akishika au kufanya kujichunguza mwenyewe matiti yake atapata kusikia kama uvimbe ambao wakati mwingine unakuwa na maumivu au una maumivu. Na pia chuchu kutoa damu, maji au maziwa. Hizo zote ni dalili za hatari, unahamasishwa kufika kituoni kwa ajili ya uchunguzi. Na pia nitoe rai kwa mama wote ambao wana watoto, mabinti kuanzia miaka 9 mpaka 14. Serikali yetu imewapa kipaumbele sana hawa mabinti. Kuna chanjo ambayo inawakinga wasije kupata maambukizi ya saratani ya mlango wa kizazi. Kwa hiyo mama wanaposikia mashuleni kuna watoa huduma wanatoa chanjo, waweze kuwaruhusu watoto wapewe chanjo hiyo, kwa sababu itamsaidia huyo binti katika ukuaji wake kujikinga na saratani ya mlango wa kizazi. Usalama wa mwanamke ni jukumu letu sote. Kwa hiyo mimi kama mwanamke nasimama pamoja na wanawake wenzangu kupiga vita saratani inatibika pale utakapoiwahi. Na pia natoa rai, nahamasisha kwa ujumla wote tuweze kufika vituo vya afya tupate huduma. Wamama nyumbani wajitokeze kwa wingi, na pia tunashukuru sana kwa kuwa wamejitokeza kwa wingi mkubwa na tumetoa elimu kwao na wote wamekubali kupima. Na pia nipende kutoa shukrani zangu pia kwa serikali na jamhuri nzima kwa huduma ambazo zinaendelea kuwepo hapa vituoni. Kwa kweli huduma zipo na ni bure, wameweza kuzirahisisha ili kila mwanamke aweze kupata. Kwa hiyo mama yule nyumbani usihofu, usiwe na wasiwasi, karibu upate huduma, kwa sababu usalama wa mwanamke ni jukumu letu sote. Asante.